Karibu katika Maswali na Majibu katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Leo ningependa tuangazie maswali yafuatayo. Katika Ahadi ni Deni ambayo imeandikwa na Lia na Raya Timammy. Maudhui ni kipengele muhimu katika kazi ya kisanii. Thibitisha dai hili kwa kurejelea maudhui yafuatayo katika hadithi Ahadi ni Deni. Maudhui ya kwanza ni uwajibikaji. Maudhui ya pili, nafasi ya wanawake. Alama ni 10. B, tutaangazia hili swali. Ni vigumu kwa binadamu kuungama jambo kama hili, ila kwa sasa naona ndiyo njia ya pekee ya kuinusuru nafsi yangu. Weka maneno haya katika muktadha. Alama 4. Wahusika wengi katika hadithi ya Topa ya Kalia ni wasaliti. Eleza kikamilifu. Alama 6. Kwa hivyo tuanze na swali la kwanza. Uwajibikaji. Maudhui ni kipengele muhimu katika kazi ya kisanii. Thibitisha dai hili kwa kurejelea maudhui yafuatayo katika hadithi ya Ahadi ni Deni. Kwanza ni uwajibikaji. Bwana Arifa Khalifa aliwajibika kwa kutimiza mahitaji yote ya Fadhumo alipompeleka shuleni licha ya uhitaji wake. Ukumbuke kwamba Arif alikuwa hana pesa. Hakuwa na pesa ya kufanya hiyo shughuli zote, lakini aling'ang'ana so alichukumika kuhakikisha kwamba mtoto amefika shuleni. Fadhumo aliwajibika alipomshukuru babake kwa kumlipia karo na kuahidi kusoma. Ukumbuke pale Fadhumo alimwambia babake kwamba babake alipomwambia asome kwa bidii, alimwahidi kwamba atasoma kwa bidii na akamshukuru kwa kung'ang'ana hata kama hakuwa na pesa. Akafanya nini? Akamnunulia mahitaji yake aliyohitaji. So hivyo Fadhumo aliwajibika kumshukuru babake. Mwalimu mkuu aliwajibika aliposema kuwa alitamani wasichana wote wangekuwa kama Fadhumo kwa bidii na utiifu. Kwa hivyo huo ni uwajibikaji. Mwalimu mkuu pia aliwajibika alipomuita Fadhumo ofisini na kumweleza kuhusu kifo cha mamake. Fadhumo aliwajibika kwani aliacha shule ili kuwa mlezi wa nduguze. Kumbuka wakati mama yake aliaga dunia, Fadhumo alikata shauri, aliamua kuacha shule ili aende kuwalea ndugu zake. Kwa hivyo aliwajibika kwa kuacha shule ili aende kuwalea nduguze. Adan alishangaa kwa namna Fadhumo aliwajibika katika kufanya kazi na kufanya ulezi na uzito wa ndoa kuwa kama kanda la usufi. Fadhumo alikuwa amewajibika sana katika kazi yake. Hata bwanake Adan alikuwa anashangaa, hii kazi ya ulezi ni kazi nzito, ndoa, mambo ya ndoa ni kazi nzito, lakini Fadhumo alikuwa anawajibika kiasi kwamba Adan alikuwa anaona kwamba hiyo ni kazi nyepesi sana, ni kanda la usufi. Kwa hivyo hiyo ni uwajibikaji kwa Fadhumo. Adan aliwajibika kwa kumtimizia Fadhumo ahadi ya kufadhili masomo yake. Kwa hivyo huo ni uwajibikaji. Maudhui ya pili ambayo tulipewa ni nafasi ya wanawake. Mwanamke ni kiumbe mwenye matumaini kwa kuwa Fadhumo alimpa babake Arif ahadi ya kusoma sana alipojiunga na shule ya upili. Kwa hivyo ni mwanamke hapa ameshauriwa kuwa kiumbe mwenye matumaini. Mwanamke pia ni mwenye uwajibikaji. Fadhumo anajitolea kulea wadogo wake, anaacha shule kwenda kuwalea wadogo wake baada ya kifo cha wazazi wake. Mwanamke ni mwenye msimamo thabiti, kwani Fadhumo alikataa katakata kuwa kimada wa jamaa ya babake aliyekubali kumlipia karo. Wakati Fadhumo mama wazazi wameaga dunia, Fadhumo alikuwa anatafuta jamaa na marafiki wa kumsaidia. Ndugu ya babake akasema atapeleka ndugu yake mkubwa, kakake mkubwa kwa shule kwa sababu ndiye alistahili kufunzwa. Kulitokea jamaa mmoja ambaye alikuwa ni rafiki, ni jamaa wa babake, akastaka Fadhumo akue kimada wake asimuoe. Ndio maana Fadhumo akakataa, akasema ingekuwa kwamba alitaka huyu mzee alitaka kunioa ningekubali, lakini kuwa kimada wake hapa na nikatani sitaweza. Kwa hivyo tunamuona mwanamke ni mwenye msimamo thabiti, kwani Fadhumo alikataa katakata kuwa kimada wa jamaa ya babake aliyekubali kumlipia karo. Alisema hiyo masomo na ikae, kama utanilipia karo nikuwe kimada wako, iwacha ikae, wacha nikae nyumbani. Hiyo ni kuwa na msimamo thabiti. Mwanamke ni chombo cha kumzalia mume. Fadhumo anasema Mungu amewapa watoto na si hao tu, mumewe akitaka yuko tayari. Kwa hivyo mwanamke anashauriwa, anaonekana kuwa ni kama chombo cha kumzalia mume. Hiyo ni nafasi nyingine ya mwanamke katika hadithi hii. Mwanamke ni kiumbe aliyedunishwa na kukaa nyumbani. Ukumbuke mjombake Fadhumo alimlipia kakake mkubwa karo kwa sababu aliamini ndiye afaaye kusoma wala si Fadhumo, kwa sababu anajua kwamba mwanamke si hafai kusoma. Kwa hivyo anadunishwa kwamba yeye akae nyumbani. Mwanamke ni mwepesi wa kukasirika, kwani Fadhumo alimrukia Adan mbio akidhani alitaka kumruka aliposema, mimi nilikuwa ninaona ni utoto utayasahau. Huu ni wakati ambao Fadhumo alikuwa anamkumbusha bwanake Adan kwamba ana kiu, ile kiu yake venye alimuahidi kwamba atakuja kusoma. Alipokuwa akimwelezea hayo, Adan akasema tu kwamba mimi nilikuwa nadhani wakati ule ulikuwa ni utoto, utayasahau hayo. Fadhumo aliruka na akasema, utoto, utoto, si nilikwambia hiyo ni ahadi nilikuwa nimepea babangu. Kwa hivyo aliongea kwa kukasirika, kwa haraka. Kwa hivyo mwanamke ni mwepesi wa kukasirika, kwani Fadhumo alimrukia Adan mbio akidhani alitaka kumruka. Tuingie kwa swali la ba. Ni vigumu kwa binadamu kuungama jambo kama hili, ila kwa sababu naona ndiyo njia ya pekee ya kuinusuru nafsi yangu na kunusuru nafsi yangu. Weka maneno haya katika muktadha wake. Kwa hivyo haya ni maneno ya nani? Tunataka kuona ni maneno ya nani? Nani alizungumza? Alikuwa anamrejelea nani? Ama alikuwa anamzungumzia nani? Ama alikuwa anamwambia nani? Na alikuwa wapi? Na alikuwa anamwambia hivyo kwa nini? Kwa hivyo hivyo ndivyo vigezo vinne ambavyo unafaa kuzingatia unapoweka muktadha wa dondoo. Haya ni maneno ya Bi Mshewa ambaye ni mkewe Bwana Kalia akimwambia Jack. Maneno ni ya Bi Mshewa akimwambia Jack. Wamo Kwenye kituo cha habari. Walikuwa katika kituo cha habari wakati ule Siri aliwataka wote waingie katika hicho kituo. Kwa hivyo Bi Mshewa alikuwa tayari kuungama ukatili ambao walimtendea Jack kwa kumpokonya ushindi wake. Wahusika wengi katika hadithi ya Toba ya Kalia ni wasaliti. Eleza kikamilifu. Kwa hivyo tunataka utupe point 6 ambazo zinathibitisha kwamba wahusika wengi katika hadithi ya Toba ya Kalia ni wasaliti. Bwana Kalia alimsaliti Jack kwa kumuihini au kumpoka au kumpokonya nafasi ya kujiendeleza kimasomo. Bwana Kalia alimsaliti Jack kwa kumuihini nafasi yake ya kujiendeleza kimasomo. Huo ni usaliti. Muhusika Monica katika riwaya ya Mwisho wa Kosa anawasaliti wale waliomwenzi. Nadhani kuna enzi hapa. Wakati waliomwenzi wakati hakuwa na elimu, na hata waliomtunza kwa kuwaona kama hawana maana. Kwa hivyo unaona Monica huko Siri anapojielezea akasema kwamba yeye hataki kuwa kama Monica ambaye alienda ughaibuni akusoma, aliporudi huku akapata wale wenye walimtunza, wenye walimpeleka hata pale ng'ambo, hataki kuwaongelesha tena kwa sababu hao hawajui Kiingereza, hawajui kuzungumza kama yeye anavyozungumza. Akawacha mila zao za huku nyumbani, akasahau kwamba mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo Monica alikuwa amewasaliti wale waliomwenzi wakati hakuwa na elimu. Akaenda akapata elimu, akakuja kuwasaliti hapa. Siri anasema alimsaliti Jack kwa kumuhini miaka 7 ya ufanisi kwa kuchukua nafasi yake. Nafasi iliyokuwa yake. Kwa hivyo huo ni usaliti. Siri anaona kwamba alimsaliti Jack. Familia ya Siri ilimsaliti Jack kwa kumlaghai fomula alizobuni na kuandika vitabu kwa jina la Siri. Huo ni usaliti. Bwana Kalia alimsaliti Jack kwa kubadili matokeo yaliyomfanya Siri kutangazwa mshindi kwa kutumia mradi wa Jack. Huo ni usaliti mkubwa Bwana Kalia alifanya. Bwana Kalia na Bi Mshewa waliwasaliti wazazi wa Jack kwa kukosa kutimiza ahadi walioitoa kwa wazazi wa Jack ya kumtunza mpaka afike kilele cha masomo. Kumbuka wakati wazazi wa Jack waliaga dunia, Bwana Kalia na Bi Mshewa walitoa ahadi kwamba wangeweza kumsaidia Jack asome hadi afikie kilele cha masomo yake, lakini ahadi ambayo hawakutimiza. Hivyo hii familia ya Kalia iliwasaliti wazazi wa Jack. Thank you very much. Please contribute towards buying the video camera. We are looking forward to buy this. Ukituma hata 10 bob, hata 20 bob. Na venye nimeandika hapo, kweli kidogo kidogo hujaza kibaba.